Kwenye ndoa zetu. Mungu anaweza kupitisha riziki kwa amtakaye, anaweza kuwa mama ama anaweza kuwa baba. Sasa kwa bahati mbaya, akina mama wenzangu wengine, baadhi yetu tunachemka sana. Yaani kishakuwa wewe sasa ni ile V8 na kufata hapo nyumbani, hufui tena hata nguo za baba. Hapo vipi? Pamoja na siku ya wanawake duniani na mafunzo yote tutakayopewa, nafasi ya mwanaume itabaki pale pale. Atabaki kuwa kichwa cha nyumba, hata kama hicho kichwa kina uenda wazimu, lakini ndio kichwa. Kwa hiyo haimaanishi wanawake tukipewa fursa za namna hii ndio tuwadharau akina baba, ndio tuwadharau waume zetu. Hapana. Na hata ukiwa na shilingi zako kumzidi mume wako, maana Mungu ameruhusu shekeli zipitie kwako na baraka hizo zipitie kwako, tafadhali muombe Mungu sana akupe hekima ya kutosha namna ya kuiendesha nyumba yako. Wakati mwingine mmebarikiwa, mnajenga nyumba, mtume baba saiti, mpe hela chumbani watoto wasione. Mpe baba hela chumbani watoto wasione. Sio una visenti vyako basi nyumbani watu wanapu